Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wa Kiislamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu, na wingi wa shukurani unakuja kwa wingi wa mazuri ambayo Allah tabaraka wa taala ametufanyia. Na kama wanavyosema wenye kusema, ibada zetu haziwezi kukamilika mpaka yapatikane mambo matatu. Jambo la kwanza ni mapenzi yaliyokamilika kwa yule tunayemwabudu, kwa sababu yeye ndiye anayetuneemesha. Na kawaida ya kibinadamu ilivyo, yule anayekuneemesha huwa unampenda, na kama kutakuwa kuna wawili wanakuneemesha wewe, basi anayekuneemesha sana utampenda sana kuliko huyu anayekuneemesha kidogo. Yaani jalia kuwa kila siku wewe unakutana na watu wawili, mmoja anakupa shilingi 10,000, mmoja anakupa shilingi 100,000. Bashasha lako, tabasamu lako, mapenzi yako, akili yako inavyomfikiria huyu anayekupa 100,000 haiwezi kuwa sawa na huyu wa shilingi 10,000 hata siku moja. Na unaweza ukavunja miadi ya huyu kwa ajili ya huyu, kwa sababu anachokitoa huyu kimo ndani ya anachokitoa huyu kwa asilimia kubwa. Hiyo ni taswira ndogo ya kibinadamu, lakini ukiileta katika taswira ya Mungu muumba tabaraka wa taala, ambaye yeye anajisifu kwa kusema alhamdulillahi rabbi alalamin, yeye ndiye rabbi alalamin, mneemeshaji wa walimwengu wote, kila neema alionayo kiumbe. Ma bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote mlionayo basi neema hiyo inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ilistahiki mapenzi kwa viumbe kumpenda Mola yawe hayana mfano, na shukurani za viumbe kuelekea kwa Mola ziwe hazina mfano, kwa sababu yeye ndiye ambaye kila sekunde kwenye kila jambo tabaraka wa taala huneemesha. Na mneemeshaji anataka mambo yasimamiwe kama vile ambavyo yeye ametaka. Anapokupa neema fulani, basi hutaka uisimamie neema ile kama yeye mwenyewe anavyotaka. Sasa ukipoteza sifa za usimamizi wa neema ambayo yeye amekupa kisha akataka uisimamie, maana yake unamkasirisha na huenda akaiondosha neema hiyo. Ndio maana wenye hikma akasema, anasema idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am, unapokuwa katika neema ichunge sana hiyo, kwa sababu siku zote unapotenda maasi, maasi huwa yanaondosha zile neema za Allah tabaraka wa taala. Na katika neema kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ametupa sisi ni kutuumbia wake, na baada ya wake kupatikana watoto. Katika neema kubwa alizotupa Allah tabaraka wa taala ni kutuumbia wake, na baada ya kuwepo wake ndani yake kukawa kunapatikana watoto. Allah tabaraka wa taala asema, Allahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada warzaqakum min at-tayyibat. Allah ndiye aliyejalia kutokana na nafsi zenu mupate wake, yani wake wenye maumbile kama yenu. Isiwe mwanamume katika binadamu mke wake ni punda, mume jinsia nyingine, mke jinsia nyingine. Haya maisha yangekwenda vipi? Mume ni mtu, mke ni ng'ombe, kwa kuna maisha. Anakuvutia vipi ng'ombe mpaka utamani kufanya naye tendo la ndoa? Kwa hivyo Allah akaweka kwa jinsia yetu, na baada ya neema hiyo wajaala lakum min azwajikum banina, na akakujalieni kutokana na wake zenu mupate watoto wa hafada, na wajukuu wale mliowazanyie na wao wazae.
Warazakakum min at-tayyibat, na akakuruzukuni kwa riziki mbalimbali. Hapa sasa ndio panapoanzia mambo. Ikiwa hii ni neema ya Allah tabaraka wa taala, lazima tuishukuru na tuifurahikie. Lakini je, tutaifanyia kazi kama Allah tabaraka wa taala alivyotaka? Ndio hapo changamoto zote zinaanzia hapa. Hakuna msemo wa dunia imeharibika au dunia mbaya, hakuna msemo huu, kwa sababu dunia ndo ile ile toka iumbwe, dunia ndo ile ile, iko vile vile, jua linachomoza vile vile, linakwenda kuzama vile vile. Imefikiaje mpaka iwe dunia sasa hivi imeharibika? Ni kwa sababu waliopewa neema ya kizazi hawakujua watumie vipi au watumie vipi na wamshukuru vipi Allah kwa neema hiyo. Sasa kizazi kila kizazi kinavyokwenda, kwa sababu malezi yanakuwa mabovu, ndiyo inapatikana dunia inaharibika kwa sababu ya wanaoishi. Walipokuwa wanaishi ndani ya dunia, wale waliojifahamu na wakaitumia neema ya kizazi vizuri kama Allah tabaraka wa taala anavyotaka, dunia ilikuwa safi. Lakini tulipo sasa duniani, kwa sababu tumepewa neema ya kizazi na tukaitumia vibaya, matokezeo yake tumekuwa tunalalamika, kibao kimegeuka, dunia imekuwa mbaya. Hapo pahala panahitaji umakini wa hali ya juu. Wallahi billahi tallah, kuna watu katika sisi watakwenda motoni si kwa sababu ya madhambi walioyatenda wao, ni kwa sababu ya madhambi walioyatenda watoto wao na baadhi ya wake zao. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum, hakika katika baadhi ya wake zenu na baadhi ya watoto wenu ni maadui zenu, watahadharini. Unamwandaa mwenyewe adui. Ulipomzaa alikuwa hajui chochote, ndio kwanza umemweka mikononi, huyu hajui chochote huyu, mpaka akifika kuja kuwa adui kwako, wewe una mchango mkubwa. Wewe ndio ulikuwa una mchango wa kumfanya huyu awe ni silaha njema ya kukutetea, na wewe ndio utakuwa mchango wa kumfanya huyo ni silaha mbaya ya kukuangamiza wewe. Na ndio maana sheria yetu ikaweka inaya ya hali ya juu kuanzia kabla ya kupatikana mtoto, yatengenezwe mazingira mwanzo, mpaka ikifika kupatikana huyu mtoto iwe neema inatumika vizuri, ulimwengu ufurahie kuwepo mtoto wako, sio ulimwengu unaomba dua. Watu walimwengu wanaomba dua, lini huyu ataondoka duniani? Kuna baadhi ya watu wakiondoka duniani watu hufurahi, ishara mbaya. Ilitakiwa akiondoka mtu duniani watu wahuzunike, lakini kuna watu sasa wakiondoka duniani wengine hufurahia kabisa, leo kaondoka huyu, alhamdulillah, na karamu itapikwa kwa sababu kaondoka huyu, kwa sababu mzazi wake alipewa neema ile na Allah tabaraka wa taala, akashindwa kuusimamia ule wajibu wake. Sasa ndani yake kunapatikana madhara mengi. Kwanza yeye mwenyewe anabeba mzigo mkubwa, kwa sababu kuna uwajibu tutakaoutaja hapa aliyopewa na Allah katika kusimamia hichi kizazi. Pili, kumsababishia matatizo huyu mtoto mwenyewe, kwa sababu anapolelewa mazingira mabaya ndo anakwenda motoni huyu mtoto. Tatu, kuzuru jamii ambayo anaishi nayo mtoto. Yote yametoka wapi? Yametoka kwa mzazi wake. Kapewa neema na Allah tabaraka wa taala, akashindwa kuitumia vizuri vile alivyotaka Allah tabaraka. Sasa hii safari ni refu na inahitaji umakini wa hali ya juu. Ikiwa Mungu muumba ashatwambia baadhi ya watoto wetu ni maadui zetu, si kwa sababu ya kushikiana visu wala si kwa sababu ya kupigana ngumi, ni uadui pale itakapokuwa hatukuwalea kama sheria ilivyotaka, watakwenda kutuangamiza mbele ya Allah na kutushtaki. Wafike kumwambia Allah, hawa wazazi wetu hawa ndio waliotuachia, hawakutusomesha dini mpaka sisi tukawa waovu. Kwa hivyo ya Rabbi, usituadhibu peke yetu, na huyu mwadhibu alikuwa anaswali yeye tu, sisi hatuamrishi kuswali. Alikuwa anafanya kadha yeye katika mambo ya kheri, sisi hakutufundisha. Kwa hivyo leo tutakwenda katika adhabu sisi na wao. Kwa hivyo mzazi hata kama alikuwa amenyoka kiasi gani, sasa anakwenda katika kipigo, anakwenda katika adhabu kwa sababu ya mtoto wake mwenyewe ambaye amemzaa, adui. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu ikatutaka sisi kabla ya kufika kuzaa kizazi tutengeneze mazingira ya nani anazaa, nani unazaa naye. Hapa ndo pahala tunapoanza kufeli sisi. Nani nazaa naye ambaye nitashirikiana kulea mtoto? Ukianza kukosea hapa, Hatua zinazofuatia huko zategemewa vile vile kuharibika. Ukipatia hapa, hatua zinazofuatia huko zategemewa kutengenezeka. Nani atakayekuwa mama wa watoto wangu na nani atakayekuwa baba wa watoto wake? Kila mmoja apate kuangalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Usikurupuke kama una binti yako au na kijana wako anataka kuoa, usikurupuke, simama madhubuti, kwa sababu hawa wakishakuoa au kuoana hawa ndio watakwenda kuzaa, hawa watakaokuja kuzaliwa ndio utasikia siku kuna panyarodi, hawa baba na mama, hawa na baba na mama hawa, na walizaliwa walikuwa wanawekwa hivi mkononi, hawawezi hata kujikuna. Anapowashwa mtoto mchanga hajui hata anawashwa wapi, wewe mkuta analia, hajui hata jikune vipi, alitoka huku mpaka leo akafikia hapa, yuko hivi, asumbua jamii huyu. Baba yake na mama yake walichangia. Sasa safari hii inaandaliwa na Muislamu akiharibu hapa ameharibu pahala pakubwa. Mtume ametupa maelekezo, ametuambia anapokuja kwetu kuposa mtu ambaye tutairidhia dini yake na tabia zake. Tusiangalie dini tu, kwa sababu tukimwona msikitini anaswalisha, anasomesha khamsu salawat, haitoshi kuwa hii ni tiketi ya kuoa huyu kwetu, haitoshi. Wa khuluquhu, na tabia zake, kwa sababu huyu ndio atakuwa kioo cha kizazi kinachozaliwa. Akiwa na tabia mbaya, watoto watazaliwa wataiga tabia za mzazi wao, na huna la kuambia lolote. Baba yetu alifanya, kama ingekuwa mbaya hii asingekuwa anafanya mzazi wetu. Ndio maana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akayataja yote mawili haya, na yote haya yana taathira kubwa, athari kubwa katika kizazi kinachozaliwa. Dini ya anayekuja kuoa kwetu iwe imenyooka, na tabia za anayekuja kuoa kwetu ziwe zimenyooka barabara. Huna dini, pati mke hapa. Tabia mbaya, huna mke hapa, ondoka. Mtume akasema illa tafaluhu, kama hamjafanya hivyo mkawaozesha watu pasi na kuzingatia dini au kuzingatia tabia, kama hamjafanya hivyo, takun fitnatun fil ard, zitakuja kutokezea fitna kubwa katika ardhi. Ndiyo, kwa sababu hawa hawajaona kwa misingi ya dini, watalea vipi watoto katika misingi ya dini? Wataleta mabalaa. Wa fasadun kabir, kadhalika utatokezea ufisadi mkubwa katika ardhi. Kwa nini? Kwa sababu chimbuko lenyewe lililotegemewa lilete natija nzuri ni bovu. Na Mtume salama akasema kuhusu mwanamke, tunkahu almar'a bi arba au li arba, mwanamke huolewa kwa sababu nne kuu. Huolewa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, huolewa mwanamke kwa sababu ya mali yake, huolewa mwanamke kwa sababu ya nasaba yake, yani ukoo wake, kabila yake anakotokea, na pia huolewa mwanamke kwa dini. Lakini akapiga nyundo hapa kwenye dini, akasema chagua mwenye dini utapata kubarikiwa mkono wako. Na ndio mmoja katika wanavyuoni akasema kwa kuambia watoto katika mambo wanayotakiwa kuwafanyia wazazi wao ni pale wanatakiwa wanapowaombea dua wazazi wao, wawaombee dua, ya Rabbi warehemu wazazi wangu, ya Rabbi mrehemu baba yangu, kwa sababu alifanya kazi kubwa ya mimi kuwa mwema kwa kumchagulia mama mwema. Ya Rabbi mrehemu mama yangu, kwa sababu alifanya kazi kubwa ya mimi kuwa mwema kwa kule kuchagua au kukubali kuolewa na mume mwema. Hizi ni dua hizi, watoto wawaombee wazazi wao, tena wamshukuru Mungu kwa kuwa baba yao alikuwa na bidii ya kutafuta mke mwema mpaka leo niko hapa, na mama naye aliridhia kuolewa na mume mwema mpaka leo mimi niko hapa. Juhudi hizo walizifanya wao. Kwa hivyo mtoto katika kurudisha shukurani kwa wazazi wake ni kuombea dua hiyo, na huko ndiko unakoanza msingi. Na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatutaka kabla ya kuingia ndani ya ndoa, ushamuona mwanamke Kwa nafsi yako ya kibinadamu ashakuridhisha, bado haitoshi. Swali swala ya istikhara, kwa sababu tuna malengo makubwa ya kuzaa kizazi kitakachokuja kutetea dini, kizazi ambacho kitakuja kuwa ni sababu ya kuinuka neno la la ilaha illa Allah. Haya malezi yanaanzia mbali. Ukiferi huko huko kwingine kote unategemea kuporomosha, ukipasi huko huko unashusha ngazi. Kwa hivyo kana kwamba mmoja anapandisha kwa nguvu na mmoja anashusha taratibu. Anayepandisha kwa nguvu ni nani? Ni yule ambaye kashaharibu kwenye step ya kwanza. Sasa kashazaliwa mtoto analeta ugunda, anapandisha kwa nguvu, anapata tabu katika malezi, piga gomba, tukana, wanalaaniana na mwanao wewe, mara anapandisha kwa tabu kilima. Na mwingine alianza vizuri, anashusha vizuri kabisa. Kwa kisha kupatikana wewe mwanamke ambaye kaonekana pengine dhahiri yake ni dini, na mume naye tumemridhia dini yake na tabia yake. Sharti mawili yaambatane haya, usiokawa na tabia nzuri ukasema kwa huyu alhamdulillah, mtu mkarimu, mtu ana bashasha, mtu ana hivi, ukaona huyu anafaa kupewa mke. Sharti dini yake tuipime kwanza. Anamjua Allah tabaraka wa taala na mtume wake, na anamwabudia Allah kama anavyotaka, na anamfuata mtume wake. Dini sio tabia tu. Na tukiridhika na dini tunaangalia na tabia. Sio dini yako tumeipenda, ustadhi mzuri, alafu tabia huna. Yote mawili yawafikiane haya. Kwa haya ndio itapatikana salama. Sawa, tushajiridhisha katika step ya kwanza hiyo, tunasogea katika step ya pili. Usiingie tu ndani ya ndoa kwamba nimeridhika huyu ni ustadhi nampa mwanangu, nimeridhika huyu ni ukhti na hapana. Piga istikhara kwanza. Ya Rabb, huyu anafaa kuwa mke wangu, naomba ushauri wako. Kwa dua ya istikhara ambayo ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamkabidhi Allah tabaraka wa taala. Akileta majawabu mazuri, tunaingia katika ibada ya ndoa. Hiyo ni hatua ya pili ya kulea watoto malezi mazuri. Yameanza mbali toka kutafutana mke na mume, na wakisha kuingia ndani ya ndoa, kwa sababu tendo la ndoa ndilo litakalozalisha natija ya watoto. Sheria yetu ikaeka ngazi, usiingie katika tendo la ndoa mpaka uombe dua. Sio tegemea kupata mtoto. Huyu mtoto huyu ili awe mwema, ushamtafutia mama mzuri, ushamtaka ushauri Allah tabaraka wa taala, Allah akakuonesha kwamba huyu mke ndiye, ingia oa. Usifanye tendo la ndoa mpaka usome dua. Hizo ni taratibu za malezi bora kwa wazazi juu ya watoto wao. Tusipoyafanya haya, tunaandaa kizazi kibovu. Lazima mambo yote yawe katika mikono ya Allah tabaraka. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, mwanamume yeyote anayekwenda kumuingilia mke wake akasema bismillah allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitana ma razaqtana, ewe Mola tuepushe sisi na shetani. Mimi na mke wangu tunafanya starehe, na starehe zinaweza zikamtoa mtu akili, na shetani anakuweko pale, kwa sababu ni mazingira ambayo malaika wako mbali, ni mazingira ya faragha, watu hawana nguo hata kidogo. Ukileta mchezo kwenye uwanja huu, shetani atatawala, akifanya maskhara, na kutawala kwake ni kuwa fahamu ya kufanya mambo aliyoyaharamisha Allah. Wao peke yao, hakuna yeyote anayewaona, na washaridhiana mpaka wakavuliana nguo. Kwa hivyo wanaweza wakakubaliana kuyafanya ambayo Allah ameyaharamisha. Mume akamtaka mathalan mkewe kumwingilia kinyume na maumbile, na mke akaridhia, yuko na mume. Makhabithi wakubwa, lakini wakafanya kuyafanya. Na wengine hufika hata kuyafanya kwa kukopeshana. Siku moja niliwahi kuhukumu kesi, mwanamke amekuja kumshtaki mumewe, ba huyu anaonekana ustazi hivi, lakini huyu mimi namdai hanilipi pesa zangu, muda ushakuwa mrefu. Haya, wewe kwa nini hutaki kumlipa pesa zake huyu? Huna uwezo ama vipi? Chanzo kikaja kugundulikana, ikabidi mpaka mwanamke aseme huyu tatizo mimi ugomvi mpaka ukafika hivi, huyu mimi ananiingilia kinyume na maumbile. Ustazi wewe unafanya hivyo?
Sababu nini? Ni kwamba watu walimkaribisha shetani. Ostadhi anamwingilia mkeo kinyume na maumbile. Sasa mwanamke toka hataki, mpaka ikabidi wakubaliane, akimwingilia anampa siku moja, anampa 20,000. Sasa makhabithi hao wamekubaliana, siku moja 20,000, wamekubaliana, wamemkaribisha shetani katika uwanja ule, na shetani akafanya kazi yake. Sasa siku ya kwanza jamaa akakopa, bana, leo sina leo, lakini nataka utalipa pesa yangu, na nitakupa. Wakafanya, hajalipa, akataka tena, akafanya. Sasa mke anadai hela yake haipati, mwanamume anamzungusha, hataki kumpa 40,000 yake, ndio mpaka wakaja kuleta kesi, huyu mume wangu ananiingilia kinyume na maumbile na namdai pesa yangu hataki kulipa. Aibu duniani na akhera, kwa sababu ya kumkaribisha shetani katika mazingira yake. Sasa janibna shaitan, ya Rabbi, tuepushe sisi na shetani. Hapa sikuwepo hapa, akaja akaleta tashwishi zake, na kwenye hayo mtu asijiaminishe. Shetani ana nguvu sana, hususan katika mambo ya matamanio, ana nguvu ya ajabu, kama si leo kesho. Wajanibi shaitana ma razaktana, na umwepushe shetani na kile utakachoturuzuku. Angalia baba mwema na mama mwema wanavyoanza kuleta malezi bora. Haya ni hizo zote wanazungumza wanavyoni, ni taratibu za malezi mazuri. Unaanza kumtengeneza mtoto hata mimba haijaingia kabisa, ndio leo unaanza kufanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema siku hiyo wakiruzukiwa ikatunga, mtoto huyo aguswi na shetani. Kwa hivyo mtoto anazaliwa anaonekana mtaratibu, mtoto mwema, msikivu, kwa sababu walianza mbali wazee wake, walianza mbali. Sasa wale waliofeli kule ndio wanakuja kupata tabu katika kutumia nguvu zao. Kumbe walitakiwa wamkabidhi Allah kwanza yule mtoto kabla hata mimba haijatoka. Ya Rabbi, nitakukabidhi wewe huyu kabla hayajawa, ili akija kuzaliwa iwe ni kazi nyepesi kwa wazazi kumwelekeza akapita akaelewa. Wajanibi shetani. Sasa mtoto inapoingia ikatunga ule ujauzito, sasa pia pana taratibu yake. Hizi zote ndugu zangu ni daraja ambazo tunatakiwa Waislamu kupita katika malezi bora, si nguvu zetu, bali ni kumkabidhi Allah tabaraka wa taala. Wanataja wanavyuoni tukio la Nabiyullahi Zakaria katika zama zake. Nabiyullahi Zakaria katika zama zake palikuwa na ukoo mtakatifu, huo ukoo wake ukiitwa ukoo wa mzee Imran. Mzee Imran huyu Allah tabaraka wa taala anasema inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Katika zama za Nabii Zakaria alikuwa mzee Imran, ni katika watu wema na Allah amemtaja katika Qur'ani, inna Allah astafa Adam, Allah amemchagua Adam, wa Nuhan, na amemchagua Nuhu, wa Ibrahima wa ala Ibrahima wa ala Imrana, na watu wa nabii koo ya Nabii Ibrahim na ukoo au watu wa huyo mzee Imran. Ala alalamin, amewachagua hao kuwapa nafasi special, kuwazidi walimwengu wengine waliobaki. Idh qalat imra'atu Imrana, Allah sasa atupa mafunzo. Kumbuka aliposema mke wa Imran alisemaje? Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe Mola wangu, hakika mimi nakikabidhisha kwako kilichomo katika tumbo langu. Alikuwa mjamzito. Nakikabidhisha kwako kilichomo katika tumbo langu, fataqabbal minni, ya Rabbi, nakuomba unikubalie. Hii ni taratibu sasa, ndio mimba ishatunga sasa.
Ndio malengo ya ndoa, watu wasifurahikie tu ujauzito, wawe wanaiombea dua. Tumeanza mbali toka kwenye kutafuta mke kwa taratibu za kidini huko, hujaingia katika ndoa unaswali istikhara, hiyo ni taratibu ya kidini vile vile. Ushaingia katika ndoa, kabla ya kufanya tendo la ndoa pana dua, hiyo ni taratibu ya kidini vile vile. Ushafanya ujauzito, ushatunga, pana dua. Huo ni utaratibu wa kidini. Nyumba zetu za Kiislamu zimekosa haya, ndoa zetu zinafungwa bila ya kuzingatiwa haya. Hatimaye watoto wanakuja kukosa ile hifadhi ya Allah tabaraka wa taala. Sasa sisi ndio tunapata tabu ya kutumia nguvu kubwa katika kule piga sana, inafikia hivyo. Anamwambia Rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Ya Rabbi, nikubalie hichi ninachokuomba, hakika wewe ni msikivu sana na ni mjuzi sana. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Allah tabaraka wa taala akamkubalia tena kubalio lililokuwa zuri. Mama aliomba, ya Rabbi, namkabidhisha kwako, nikubalie dua yangu. Wa inni sammaituha Maryama wa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha. Mwanamke huyu alitegemea atazaa mtoto wa kiume, akamwambia Allah, huyu namweka wakfu kwako, namweka nadhiri kwako, akizaliwa huyu ni kushughulikia dini tu, ashughulikii chingine chochote. Sababu alikuwa anatamaa atazaa mtoto wa kiume aje awe shekhe, aje awe mwanachuoni, anasomesha watu kadha kadha kadha, lakini akaja akazaa mtoto wa kike na kashaeka hiyo nadhiri, kashaomba dua, ya Rabbi, huyu namkabidhisha kwako, nikubalie. Kaja akazaa mtoto wa kike, akarudi tena kwa Allah. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu nimezaa mtoto wa kike, walaysa dhakaru kal untha, na mwanamume si sawa na mwanamke. Ya Rabbi, nilitaka mtoto wa kiume ili aje asimamie dini kweli kweli, lakini mpata mtoto wa kike. Lakini pamoja na hayo bado nadhiri yangu iko pale pale, wa inni samaituha Maryam, huyu mtoto mimi namuita Maryam. Wa inni uidhuha bika. Sasa kashazaliwa, anaombewa dua tena, ya Rabbi uidhuha bika, ninamkinga huyu mtoto kwako wewe, namtakia ulinzi kwako wewe, wa dhurriyataha, na kizazi chake atakachokizaa. Hivi ndivyo wazazi wema wanavyokuwa. Lini mara ya mwisho mimi na wewe tulikaa kitako tukaomba dua kumwombea mtoto, dua special sasa, ya Rabbi mjalie mtoto wangu awe ni mwenye kusomesha swala tano. Lini? Kila mmoja anajijua mwenyewe. Yaani nimekaa kitako namwombea dua mwanangu, ya Rabbi mhifadhi mwanangu, ya Rabbi mjalie mwanangu awe mwanachuoni, ya Rabbi mjalie mtoto wangu mimi aje awe anasomesha watu. Hiyo ni sababu ya kheri. Lini? Maana kitu cha kheri kama ndo hamna hiyo kitu. Huyu mwana mama alipokuwa mjamzito aliomba dua, mtoto yumo tumboni, kamzaa tu mwanamke, ya Rabbi uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim, ewe Mola wangu, hakika mimi mtoto huyu namkinga kwako na kizazi chake kutokana na shetani aliyelaaniwa. Wallahi dua ile Allah akaikubali. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, Allah akamkubalia kubalio lilikuwa zuri. Wa ambataha nabatan hasana, na akamlea na akamkuza malezi mazuri. Wakafalaha Zakaria, akamjalia mlezi wa mtoto yule awe ni Nabii Zakaria. Yani huyo alikuwa ni Maryam mama yake Nabii Isa, ndio huyo mtoto wenyewe aliozaliwa, ili kutuonyesha kuwa dua ilikubaliwa vilivyo na Allah akamhifadhi kweli yule mtoto. Hakutaka alelewe na yoyote, kampeleka akalelewe kwenye nyumba ya Mtume Nabii Zakaria. Tazama athar ya dua ya mzazi kwa mtoto. Ya Rabbi, namkabidhisha kwako huyu, namkinga kwako. Ala, basi nimekukubalia, lete mtoto. Nabii Zakaria utalea mtoto huyu. Wakafalaha Zakaria. Sasa mtoto wenyewe akaja akawa Maryam.
Ni mwanamke pekee anayetajwa kwa jina lake katika kitabu kitukufu Qur'anul Karim. Ni katika wanawake wanne bora waliokamilika. Tukisema dua ya mzazi wake imemsibu, hatujakosea. Katika wanawake wanne waliokamilika, Maryam mama yake Nabii Allah Isa. Qur'ani nzima ukisoma, wanawake wote wakitajwa wanatajwa kwa ismu mausul, kwa ishara tu, wallati wakadha wala takunu kallati nakadhat ghazlaha. Nani huyo? Hajatajwa jina lake. Wala msiwe kama yule mwanamke ambaye nakadhat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha tattakhidhuna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma ila akhir al-aya. Waqalat imra'atu al-azizi, sehemu nyingine anatajwa mke wa waziri aliyemfanyia vitimbi Nabii Yusuf, hataji jina lake. Qalat imra'atu al-aziz, mwanamke wa waziri. Nani? Haina haja ya kutaja jina lake. Akitajwa mke wa Firaun anatajwa kwa kinaya, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'atu Firaun. Nani huyo? Imra'atu Firaun tu basi. Wanawake wote wanaotajwa katika Qur'an wanatajwa kwa kinayati tu basi, lakini mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina ni thamani kubwa, jina kutajwa katika Qur'an. Yaani tukisoma Qur'an maneno ya Allah twataja jina lake, ni thamani kubwa, kama ambavyo wanavyosema wanavyuoni katika masahaba wa Mtume aliyepata thamani kubwa ni Zaid. Zaid katajwa kwenye Qur'an kwa jina, falamma qada Zaidun minha watara zawajnaka. Hakuna utukufu, yani wataka utukufu gani zaidi ya huu jina? Basi mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina ni huyu Maryam. Wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Qur'ani inamsifu alikuwa ni katika wanyenyekevu wacha Mungu wa hali ya juu. Dua ya mamake imemsibu, imemfikisha hapo, na kizazi chake. Mamake aliomba kwake yeye na kizazi chake. Kizazi chake ni Isa, nabii katika manabii wa Allah tabaraka wa taala. Dua ya mzazi ina athari kubwa katika malezi ya kumlea mtoto. Dua tu ina athari kubwa. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wazi kabisa, katika dua tatu zilizorudishwa ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Hapa pahala tumefeli sisi Waislamu, na wakati mimi haya nayazungumza, kila mmoja alete taswira hii katika maisha yake. Lini tunakaa kitako sisi kuwaombea dua watoto wetu? Ya Rabbi, pengine tushafeli huko nyuma katika kutafuta mke, katika hichi, katika hichi. Nafasi hii sasa tuko nayo, mkabidhi Allah hao watoto, usitegemee nguvu zako na pesa zako katika kuwanyoosha watoto, mkabidhi Allah. Ukitizama Qur'an imechora dira kwenye jambo hili la dua kwa watoto. Subhanallah, imewekwa hivi mifano mbalimbali kwa manabii wa Allah. Kwa mfano Nabiiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, kabla hajapata mtoto, sote tunajua Nabii Ibrahim alipata mtoto uzeni mpaka akashazeeka ndo anakuja anapata mtoto, na mke wake alikuwa hazai, Bibi Sara. Lakini Sara akamshauri mume wake oa, akamuoa Hajar. Alipomuoa Hajar, Ibrahim anampata mtoto Ismail uzeeni. Alimpenda sana mtoto, lakini kabla ya kumpata, ndio tunapata sisi hapa ili tuone dira na picha ya Qur'ani ikoje. Aliomba dua kwanza Nabii Ibrahim, rabbi habli mina salihin, ya Rabbi nipe katika watoto wema, usinipe mtoto tu. Yani malezi yako kwa mwanao yaanzie mbali. Huyu Nabii Ibrahim, rabbi habli mina salihin. Angalia dua ya mtoto wake, dua yake kwa mwanawe ilivyoleta athar. Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, tukamkubalia tukamwambia Tutakupa mtoto mpole, mtoto ambaye hatukupata. Kaomba, haikusadifu tu kwamba imetokea, kaomba na Allah tabaraka wa taala. Nabii Zakaria, huyu ni Ibrahimu. Nabii Zakaria na hivyo hivyo mke wake alikuwa ni tasa, mpaka alipoambiwa tunakubashiria kwamba utazaa, akajenga hoja, vipi nitapata mtoto mimi? Ishtaala rasu shaiba, kichwa changu tayari kishawaka mvi, yani maanake kishakuwa mkongwe, na mke wangu imraati aqir, mke wangu ni tasa. Yani sababu mbili kuu za kunifanya nisipate mtoto hizo. Allah tabaraka wa taala akamwambia hilo si kubwa, utapata mtoto. Hivyo ilikuwaje mpaka Allah akampa bishara akapata mtoto? Zakaria alayhi salatu wassalam alisimama. Iko siku anasema wanaoviona kama ilikuja katika suratu Maryam, Nabii Zakaria alipopewa yule mtoto Maryam amlee, akamlea. Falamma dakhala alaiha Zakaria almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha bighayri hisab. Nabii Zakaria ndo alipewa Maryam amlee. Tumesema hiyo ni natija ya dua ya mzazi wake Maryam, akamlea. Siku hiyo Zakaria alayhi salam anakuja katika chumba anachofanyia ibada Maryam, akamkuta mbele yake kuna matunda, na huo si msimu wa matunda, pana maapple, pana manini, pana mananasi. Anamuuliza, umeyapata wapi haya? Mbona huu si msimu wa madude haya? Qalat huwa min indillah. Kitoto Maryam anamjibu Nabii Zakaria, hanatoka kwa Allah haya. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, Allah anamruzuku amtakaye pasi na hisabu. Allah ndo anamletea haya. Qur'ani inasema hunalika daa Zakaria rabbah. Hapo sasa Nabii Zakaria ikamjia ubinadamu, kwa nini mimi sijapata mtoto mpaka sasa hivi? Mtoto mwema kama huyu anaburudisha nafsi. Akatoka sasa Nabii Zakaria anasema hunalika daa Zakaria rabbahu qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Naye hana mtoto mpaka kisha kwa mzee. Sasa anamwambia rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a, ya Rabbi nipe mimi kutoka kwako kizazi chema, hakika wewe ni mwenye kusikia dua. Alipoomba kilillahi hivyo, Allah tabaraka wa taala sema fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Subhanallah, dua ina athari kubwa. Amesimama anaswali, malaika anakuja anamwambia Allah yubashiruka bi Yahya, tayari ishaitikiwa dua yako, Allah anakupa bishara utampata mtoto, jina hilo anakuta Yahya. Tena Yahya hiyo lam naj'al lahu min qablu samia, kabla ya Yahya hakukuwa na mtu akiitwa Yahya. Jina hilo limechaguliwa kutoka kwa Allah. Huyu mtoto utamzaa na utamwita Yahya, na huyo ni sayyidan wa nabiyan wa hasura. Huyo atakuwa ni bwana, atakuwa ni nabii, atakuwa ni katika waja wema. Sifa zote hizo akapewa. Nini? Dua mzee wake aliomba, Allah tabaraka wa taala akaitikia. Ibrahim alayhi salatu wassalam akaomba dua, Allah tabaraka wa taala akaitikia dua, akampa mtoto aliyekuwa mwema Ismail. Haya yote ndugu zangu si mambo ya maskhara maskhara. Nataka maisha yetu tuyajenge sasa yawe ni maisha ya kidini kweli kweli, tusiweke maisha ya kimazoea. Kila hatua tunayokwenda nayo, hususan katika hili ambalo tunajaribu kuelekezana sasa hivi, jambo la malezi ya kulea watoto, lazima tulikabidhishe kwa Allah tabaraka wa taala, si nguvu zetu, isipokuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala. Kabla ya kuzaa tuombeni dua sana, ya Rabbi, tupe watoto wema, biidhnihi tabaraka wa taala tutawapata watoto watakuwa wema. Na tukisha kuwazaa hao watoto tuombe dua. Qur'an Inatuchorea dua, inatuchorea dira. Vipi manabii walikuwa? Nabii Ibrahim alikuwa na tabia ya kuombea dua watoto wake kila wakati. Anasema katika sura Ibrahim, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Lini mimi na wewe tunaomba dua kama hizi kwa watoto wetu? Ya Rabbi ij'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu ujalie mji huu uwe ni mji wa amani, wajnubni wa baniya, na uniepushe mimi na watoto wangu na kizazi changu, an na'budu al-asnam, kuabudia masanamu. Sisi tunaomba hivyo. Sisi wazazi tushakuwa ndo tunaijua dunia hatari yake, watoto hawajui. Sisi ndo tunaona hatari ya kamari, hatari ya kadha, tunajua si dunia. Mtoto ni mdogo huyu, mtengenezee mazingira mazuri asipate tabu akiwa mkubwa. Ukiachia wewe, maana unamharibia mtoto wako, unamharibia. Sasa Ibrahimu anajua hatari ya masanamu, na Qur'ani imeeleza mkasa wa Ibrahimu alipopambana na masanamu, alipopambana na watu wenye kuabudu sanamu. Ibrahim baba yake alayhi salatu wasalam alikuwa ndo mchongaji masanamu na anauza, mwenye muuzaji mkubwa wa masanamu ni baba yake Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Akimpa masanamu, nenda kayauze huko. Nabii Ibrahim akifika sokoni anayachukua yale masanamu, anayakamata, anarusha juu, yanaanguka chini, yanavunjika. Mara sijui analikanyaga hapo, analigaragaza, kisha ndo anapiga mnada hapo, haya nauza Mungu, nauza Mungu, nauza Mungu, nauza Mungu, anampiga mateke makusudi. Sasa watu wanasema tununue Mungu huyo kishavunjika mkono, Mungu huyo kishachunika chunika, huyo hata ukimuomba huyo kuitikia kwanza itakuwa tabu, mpaka ajishughulikie madonda donda yake kwanza. Ibrahimu anarudi kwa baba yake na masanamu hajauza hata moja, na baba yake ndo mtengenezaji masanamu bingwa. Wewe mbona huuzi, watu wanauza? Mimi sijui. Hii midude ikifika pale sokoni inaanguka anguka na garagara, watu hawaitaki. Watu hawataki Mungu mzembe mzembe kama huyu. Watu wanataka Mungu nzuri. Ibrahim anakuwa anawakuta watu wake katika mazingira haya masanamu, mpaka inafika siku anaingia katika pahala, anaivunja misanamu yote, anabeba kisha moja. Hizi zote ni technique na mbinu, vipi watu wataacha kuabudia masanamu. Mmoja anambakisha, kisha anamwekea shoka hapa kwenye bega. Watu wanarudi kwenye mji, wanaingia katika nyumba ibada, masanamu yote chini, na Ibrahim peke yake ndio alikuwa kabakia katika mji. Walikuwa na siku za ibada zao na sherehe zao, wanatoka wanakwenda kwenye viwanja. Ibrahim, mbona wewe leo? Asema mimi naumwa leo, siendi, nyinyi nendeni. Wakirudi hamna kitu, mapande mapande, tukashavunja kishatia mashoka. Faja'alahum judhathan illa kabiran la, wote kawafanya mapande mapande isipokuwa lile kubwa lao. Wakirudi na Ibrahim, wewe ndio ulikuwa hapa, nani kafanya hivi? Ambia je, hamna macho hapa? Unauliza tena? Hawa ni mapande mapande na hili limebakia kubwa lao, tena anashoka kwenye bega lake. Unauliza nani kafanya hivi? Huyu Mungu mkubwa akawatia mashoka wenziwe. Waulizeni hao, fasaluhum in kanu yantiqun, waulizeni hao miungu waliolala chini mapande mapande, nani kakuueni nyinyi? Muone kama hawajakwambieni kama huyu ndio alofanya. Ikawa ni hoja nzito. Wale watu wakarudi, farajau ila anfusihim faqalu innakum antum adh-dhalimun, wakaamrizana wenyewe, jamani, sisi tupo katika batil, tutawaulizaje? Watatujibu hawa nani kawafanyia hivi, hawa hawasemi. Thumma nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulai yantiqun, lakini baadaye vikawapanda tena viburi, wakamrudia Ibrahim, wewe sasa ushajua kwamba hawa hawasemi, kwa nini watuambia tuulize hawa? Ndio ikaja hoja sasa, kwa nini mwabudia visivyosema? Kama mshajua kwamba hawa hawasemi na hawawezi kufanya chochote, kwa nini? Yani Ibrahim alipambana na mambo makubwa na matukio yake ni mengi katika Qur'an, mpaka Allah tabaraka wa taala asema wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Wallahi, hoja tulimpa Ibrahim nyingi za kupambana na watu wake, matukio kadhaa. Sasa yeye anajua ile athari yake, watoto hawajui, watakuwa wakubwa hao waje wayakute mambo, wafuate tu. Tengeneza wewe mazingira kumkabidhi Allah kama hivyo. Wajinubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya Rabbi, niepushe mimi na watoto wangu Katika kuabudia masanamu. Haya, ikafika wakati Nabii Allah Ibrahim, Allah akampa amri amchukue mke wake Hajara pamoja na mtoto wake Ismail, ende akamweke katika jangwa la Makka. Makka pale awaache, kisha yeye aondoke. Subhanallah, ulikuwa ni mtihani mzito. Mtoto wake ndio huyu huyu kampata mmoja, anampenda, akamwacha katika jangwa pale la Makka, na wakati huo hapo ni jangwa tu, hakuna mtu yoyote, hakuna ishara chochote. Ukipita msafara hapo ni rehema kubwa ya Allah tabaraka wa taala, hakuna chochote, jangwa tu. Allah akamwambia kaweke. Wakati huo tayari Allah anaandaa mazingira kuanzisha mji pale, ndio hiyo Makka ambayo tunaiona hivi sasa, anaandaa mazingira kuanzisha mji, kaweke pale. Sasa Ibrahim ni binadamu, hajui ya mbele yakoje. Akafika pale akawaacha, kwa vile ni amri ya Allah tabaraka wa taala. Lakini wakati anaondoka, anaondoka na dua kumuomba Allah kwa kizazi chake. Anasema, Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Ya Rabbi, nimeacha kizazi changu katika bonde, katika jangwa ambalo halina hata mti mmoja. Inda baitika almuharram, kwenye nyumba yako tukufu. Wanasema wanavyuoni hapo tayari foundation ya Al-Kaaba ilikuwa ipo tayari, inda baitika almuharram. Sasa ya Rabbi, ninachokuomba, Rabbana liyuqimu salat, mimi baba naondoka hapa narudi huku, kwa hivyo kizazi changu hapa hakina msimamizi, na kuachia wewe hapo. Rabbana liyuqimu salat, na kuomba uwajalie wawe ni wenye kusimamisha swala, wasiache swala. Nani katika sisi anawaombea watoto wake hivyo? Ya Rabbi, wajalie watoto wangu wawe ni wenye kusimamisha swala kweli kweli, wasiache. Lini mara ya mwisho? Unakuta kwamba tumepoteza ile dira ya Kiislamu iliyotakiwa kwa upande wa wazazi kwa watoto wao. Rabbana liyuqimu salat faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, pia nakuomba nyoyo za watu uzilainishe, ujalie ziwaelekee, yani kama watapita watu wasiwadhuru mke wangu na mtoto wangu, wakapita hapo majambazi wakawaua kesi kesi, na kukabidhi wewe ya Rabb. Warzuquhum min at-tayyibat au warzuquhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, na waruzuku riziki mbalimbali ili wapate kukushukuru. Ibrahim anamwombea dua mtoto wake hapa pia vipi? Mambo yanaachwa katika mikono ya Allah tabaraka wa taala. Pia akasema tena Nabiullah Ibrahim, Rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Hizi zote ni ayat zimo katika Qur'an za kufunza wewe uige mwenendo huu, na hapa ndipo yanapoanza malezi mema, malezi bora, kabla ya kutumia nguvu zako na pesa zako. Anza kwenye dua kwanza. Ibrahim anamwomba Allah tabaraka wa taala, Rabbi ij'alni muqima salati, ya Rabbi nijalie mimi kwanza niwe mwenye kusimamisha swala, lakini sio peke yangu, wa min dhurriyyati, na kizazi changu. Rabbana wataqabbal dua, ewe Mola nakuomba uikubali hii dua, usirudishe. Huu ndio mwongozo sahihi kwa Muislamu katika kujiandaa kwenye malezi bora ya mtoto wake, kabla hajaingia kwenye mchakato mtoto akishakuwa mkubwa, pita naye hapa, msomeshe hivi. La, hebu tuanze kupasi huku kwanza, ndo tunazaa eti kila siku sisi, ndo tushaoa eti, tuanzie huku kwanza, ili ya huku yawe mepesi. Huku tukikuharibu huku mbele tutakuja kulaani watoto wetu wenyewe. Mwana haramu, mwana haramu vipi mwenzaa mwenyewe kwa halali huyu? Lakini unamuita mtu atamuita mwana haramu, kamzaa mwenyewe, natoka kamzaa hivi, hajui hata kusema, hajui kwenda, anashika mkono vipi leo kama mwana haramu? Huu ulikuwa watu baba yake mpaka wana mwana haramu. Ni kwa sababu tumeyakosa ile misingi ambayo tulitakiwa kuwa nayo. Sasa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amewasifu wale wazazi ambao watakuwa na sifa ya kuwa na wanaombea dua watoto wao. Katika Suratul Furqan Allah Tabaraka wa Taala alipoanza kutaja ayat wa ibadur rahman, Ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, mpaka aya zikaenda huko mwisho huko nasema walladhina, na wale ambao yaquluna, wanasema rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Ya Rabbi, tupe sisi kupitia wake zetu na watoto wetu kitulizo cha macho. Maana yake wajalie watoto wetu wawe wema, tukiwatazama macho yetu na nafsi zetu zinaburudika. Unapomwona mwanao anawasomesha watu, lazima nafsi yako iburudike. Kakaa pahala anawasomesha watu, hebu vuta taswira hiyo, unajisikia kifua chako kikoje na bichwa lako linakuwa kubwa kiasi gani? Yule mwanangu yule nimemzaa mimi, yule nimemlea mimi, ndo mpaka kafika pale, nimemsomesha yule pale anasomesha watu. Unajisikiaje kwamba likitajwa jina la mtoto wako Sheikh fulani bin fulani, yule bin fulani ndo wewe yule babake, unajisikiaje? Na wakati huo ugeuza kinyume, ikisema yule muhuni fulani baba yake ndo fulani, wajisikiaje vile vile? Kwamba anasibishwa mtoto muhuni kwako, jambazi anasibishwa kwako, utajisikiaje? Bila ya shaka utakuwa na msononeko wa nafsi. Sasa haya mambo yatakadua, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, ya Rabbi tupe sisi kwa watoto wetu kitulizo cha macho, waj'alna lilmuttaqina imama, na utujalie sisi kwa wacha Mungu tuwe ni viongozi, yani sisi tuwe ni viongozi kwa wale wacha Mungu. Kama watakuwepo wacha Mungu tele, basi sisi ndio tuwe viongozi wao. Ndio maana ya hii dua, waj'alna lilmuttaqina imaman, sisi tuwe tumewatangulia mbele wale wacha Mungu, kwamba sisi ndio tuwe viongozi wao. Na nataka tuelewe kwamba dua ya mzazi kama tulivyotangulia kutaja ina athari kubwa kwa mtoto. Wakati mwingine wewe unaweza ukaomba dua usione athari yake hivi sasa, au wewe ushakufa, ushazikwa kaburi, baadaye huko yakaja yakapatika mambo, watu wakanufaika na kizazi chako upo kaburini kwa dua yako, ulimwengu ukaendelea kuneemeka. Wallahi, dua ina athari kubwa. Angalia Nabiyullah Ibrahim katika zama zake aliomba dua hii, Rabbana wab'ath fihim rasulan, ewe Mola waletee watu hawa mtume, watu wa hapa Maka hapa. Wab'ath fihim rasulan minhum, mtume anayetokana na wao katika jamii hii ya Kiarabu, yatlu alaihim ayatika, atakayekuja kuwasomea aya zako, wayuallimuhum alkitaba walhikma, na akawafundisha kitabu chako hikma, sunna zake, wayuzakihim, na akawatakasa kutokana na matabia machafu. Innaka antal azizul hakim, hakika wewe ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye hikma. Dua hii anaiomba Nabii Ibrahim, watu wa pale Makka watolewe mtume. Baada ya miaka mingi na karne nyingi kupita, ndio anakuja kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye ni mjukuu katika kizazi cha Nabii Ibrahim alaihi wasallam. Athari imekuja kutokea huko miaka mingi baadaye kwa dua yake. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amesimulia al-Imamu Ahmad, kadhalika al-Imamu Abi Daud na al-Imamu al-Baihaqi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana da'watu abi Ibrahim, mimi ni dua ya baba yangu Ibrahim. Ile rabbana wab'ath fihim rasulan, ndo mimi. Dua imeombwa miaka hiyo, leo inakuja kuonekana athari yake, na athari yake ni rahmatan lil alamin, rahmatan lil alamin. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma kwa ulimwengu wote, athari ya dua ya mzazi. Ni hadithi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ana da'watu abi Ibrahim. Kwa nini sisi tusiwe ni dua zetu ni bora kwa vizazi vyetu vinavyokuja? Hatujui sie kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum Wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Wale walioamini na vizazi vyao vikafuata mwenendo ule wa imani vikawa vyema, wataba'atuhum dhurriyyatuhum biimani alhaqna bihim dhurriyyatahum, siku ya Kiyama tutawakutanisha na vizazi vyao. Mzazi anakuwa mwema na mtoto anakuja anakuwa mwema, watakuja kukutana. Kinyume chake tutajisikiaje? Wazazi tupo katika pepo, watoto wetu wanaruka wakikaa katika jahannam, tutajisikiaje sasa? Tunataka maandalizi ya hali ya juu. Furaha atakayokuwa nayo mtu peponi yumo na familia yake, watoto wake wako hapo, jambo moja kubwa sana. Kwa kwanza inahitajika juhudi ya sisi wenyewe, walladhina amanu, wale ambao wameamini, kisha juhudi kwa watoto wetu, ili watoto wetu wafuate nyayo zetu. Wattaba'atuhum dhurriyatuhum biiman alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na watoto wao siku ya Kiyama. Wama alatnahum min amalihim min shay, wala hatutowapunja kuwapunguzia katika matendo yao chochote. Sasa haya ya watoto kuja kukaa nyuma ya nyayo zetu wakawa kama sisi tulivyo, yanataka maandalizi, yanataka dua, watoto waombewe. Na msingi bora wa malezi bora kwa mtoto wako ni kumwombea dua kila wakati, kila wakati. Sheria yetu imetaka hivyo, kwa sababu hawa manabii tuliowataja hapa ndio kiigizo chetu sisi. Tumemwona Nabii Ibrahim, tumemwona Nabii Zakaria, wote hawa walioombea dua, waliomba dua kwanza kabla ya kupata watoto na baada ya kupata watoto wakawaombea dua watoto wao, na Allah tabaraka wa taala anasema ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Allah anawaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika alladhina hada Allah, hao ndio aliowaongoza Allah, fabihudahum iqtadihi, kwa kupitia uongofu wao na wewe iga, fuata. Sasa kama ushafahamu muongozo wa manabii kabla ya kupata watoto waliomba dua, Ibrahim na Zakaria tumeona. Tena kwa Nabii Zakaria, subhanahu Allah ni mkubwa sana. Nabii Zakaria mkewe alikuwa ni tasa kabisa, lakini aliomba dua, rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Haya yamo katika Qur'ani haya. Ewe Mola wangu, nakuomba usiniache peke yangu, nipe mtoto na wewe ni mbora wa kurithisha. Nipe mtoto yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na akarithi kizazi cha watu wa Yaqub. Waj'alhu rabbi radiya. Allah tabaraka wa taala akajibu dua ya Zakaria, asema fastajabna lahu, tukamjibu. Wa aslahna lahu zawja, tukamtengenezea mkewe. Angalia yule mkewe alikuwa tasa yule, Allah tabaraka wa taala akambadilisha, anasema wa aslahna lahu zawjahu, tukamtengeneza mkewe, utasa ukaondoka, akabeba mimba. Tena katika eji ya uzee kabisa, utu uzima, watu hawakutegemea kabisa. Wawahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Sasa hawa manabii ikiwa huu ndio mwenendo wao, Qur'ani inatuambia ulaika alladhina hada Allah, hawa ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala amewaongoza. Fabihudahu muqtadih, basi kwa kupitia uongofu wao, mwenendo wao mzuri, na wewe iga hivyo, fuata hivyo, ndio na sisi tutakiwa hivyo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwongozo wake akatufundisha akasema, thalathu da'watin mustajabat, kuna dua hizo ni zenye kujibiwa, hazirudishwi. Ya kwanza, la shakka fihinna, da'watul madhlum, dua ya mtu mwenye kudhulumiwa, akiomba kumwomba Allah, rabbi kadhulumu na mkabidhi kwako, kashaumia jamaa, kashaumia jamaa, ima duniani au akhera, lakini kashaumia. Dua mwenye kudhulumiwa hairudi. Wa da'watul musafir, na dua ya msafiri, kwa sababu as-safar kama anasema Mtume sallam, Qit'atun min al'adhab, safari ni kipande cha adhabu. Unaenda kufika katika maeneo ambayo ni mazingira tofauti na mazingira yako hujazoea. Ima ufike ukute kama hivi tulivyokutana sisi hapa, mazingira baridi hujazoea, au uende pahala kukutana na mazingira joto hujazoea. Katika miji joto la kweli kweli, au hivi na vile. Safari ni kipande cha adhabu. Sasa ndio maana msafiri akapewa ofa, akiomba dua ina nafasi kubwa ya kujibiwa. Wadawatul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi pale anapomwombea mtoto wake. Na Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mwenye kuyafanya haya kivitendo, ili sisi tunaotaka kuiga mwenendo wake tuige kivitendo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na vijukuu vyake Hasan na Husein. Zimenukuliwa hadithi nyingi sana katika matukio mbalimbali Mtume akiombea dua.